Ninawakaribisha wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio nikusimulie na kukumegea yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Serikali tena imeanza kupiga vita tume ya mahakama. Sote tunajua kwamba mahakama ni tume huru, yaani independent institution. Inapaswa kuweza kupewa uhuru wake ili ifanye kazi. Vilevile tunaelewa kwamba tume ya mahakama iliweza kuwekwa pale kuleta usawa, wananchi wasinyanyaswe, vilevile serikali isinyanyaswe. Ipo kuweza kuleta usawa kwa pande zote mbili. Lakini sasa hivi serikali inalalama kwamba mahakama inawanyanyasa, mahakama inatumia mamlaka yake vibaya kuweza kulemaza utendakazi wa serikali hii. Na haya yanakuja kipindi ambapo kesi ya kumuondoa Rigathi, ya kupinga kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani inazidi kusikilizwa mahakamani. Nielewa wapenzi watazamaji, nimeweza kueleza kweli vizuri kwenye huo mtiririko, mumeelewa? So Kimani Ichung'wah, kiongozi wa walio wengi kule bungeni, ama kwa lugha ya Kimombo ukipenda majority leader, mbunge wa Kikuyu, ameweza kupiga vita tume ya mahakama kwa kuweza kuingilia kati na kusimamisha baadhi ya miradi ya serikali. Nanielewa? So kulingana na Kimani Ichung'wah anasema kwamba mahakama haipaswi kuingilia kati na kusimamisha kunyanyasa, kusimamisha mipango ya serikali kunyanyasa wananchi. I'm struggling my best ili niweze kueleza kwa Kiswahili tuelewe sisi sote. Akizungumza upande wa Naivasha siku ya Jumatatu tarehe 28 Oktoba mwaka 2024 katika mkutano wa bunge, Kimani Ichung'wah aliweza kusema kwamba mahakama inatumia mamlaka yake kuweza kulemaza huduma za William Ruto. So ni matamanio ya serikali kwamba kama wanapitisha ushuru, mahakama isiingilie kati, isimamishe, kwa sababu miradi mingi ambayo serikali imekuwa ikileta na imekuwa ikisimamishwa na tume ya mahakama huwa inasimamishwa kwa sababu serikali haikufanya public participation ya kutosha. Hata kitu ambacho kinaitwa BBI iliweza kuzikwa na mahakama kwa sababu hapakukuwa na public participation ya kutosha. Kipindi hicho Kimani Ichung'wah aliweza kufurahia kwamba BBI imeweza kuzikwa kwa sababu haikukuwa na public participation ya kutosha, lakini sasa hivi Kimani Ichung'wah analaumu tume ya mahakama kwa kusimamisha baadhi ya miradi ya serikali kwa sababu hawakuweza kufanya public participation ya kutosha. Sometimes huwa nashangaa endapo wanasiasa wako na akili. Kwa sababu gani? 2021 Kimani Ichung'wah alikuwa anasherehekea tume ya mahakama imesimamisha BBI kwa sababu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hawakuweza kufanya public participation ya kutosha. Sasa hivi Kimani Ichung'wah ndiye analia eti kwamba tume ya mahakama inatumia mamlaka yake kusimamisha baadhi ya maendeleo ya serikali kwa sababu hawajaweza kufanya public participation yaani kukusanya maoni ya kutosha. Are they thinking kweli? I don't think whether Kimani Ichung'wah has brains. I don't think whether our MPs has brains. On one side wanasherehekea, on the other side wanalaumu mahakama, kwa sababu jinsi ambavyo unaona hapo gazeti la People's Daily likaweza kusema kwamba, nitakusomea kwa lugha ya Kimombo alafu nitakubadilishia kuelekea kwa Kiswahili nikimaliza. Leader of the majority party in the National Assembly, Kimani Ichung'wah, has criticized the judiciary for what he describes as a calculated attempt to invalidate various bills passed by the House and forwarded the president for assent, terming it as judicial activism. Ichung'wah claimed that the courts are exploiting the absence of substantive public participation law to impose a new thresholds for invalidating bills. Speaking during the National Assembly Leadership Retreat in Naivasha on Monday, Ichung'wah expressed concern over an alarming trend of petitioners challenging the constitutionality of bills that are pending before Parliament, thus interfering with Parliament's legislative mandate. Ichung'wah aliweza kusema kwamba in many instances, these new standards are introduced after a statute has been enacted and are applied retroactively to annual laws that were passed in accordance with existing public participation principles, Ichung'wah lamented. The Kikuyu MP said that there is a need to fast-track enactment of a public participation statute even as the National Assembly awaits the outcome of its appeals against various court decisions. The majority leader also highlighted the National Assembly's achievements this session, noting significant legislative progress. So, Ichung'wah anasema kwamba Parliament imekuwa ikifanya kazi yao, wanapitisha miswada, lakini mahakama inaingilia kati na kusimamisha. Na kitu ambacho mahakama inafanya, inasimamisha hiyo miradi, mahakama inasema kwamba kipindi cha kupitisha hiyo bills, hiyo miswada hapakuweza kufanyika na kitu ambacho kinaitwa public participation ya kutosha. Mfano, the Finance Bill 2023-2024 iliweza kusimamishwa kwa sababu hapakukuwa na public participation ya kutosha. William Ruto ameweza kuuza JKIA kuelekea India. William Ruto ameweza kuuza Ketraco kuelekea India. Mahakama imeweza kuingilia kati, imesimamisha William Ruto asipige Kenya mnada kuelekea India kwa sababu hawakuweza kufanya public participation, yaani kukusanya maoni, hawakuweza kuwashirikisha wananchi kutoa maoni ya kutosha. Kitu kama hicho, Kimani Ichung'wah anasema kwamba mahakama inalemaza utendakazi wa serikali. Let me ask you ladies and gentlemen, ni miswada gani ambayo imepitishwa bungeni ya kusaidia kupunguza gharama ya maisha? Si miswada ambayo imekuwa ikipitishwa bungeni ni ya kuongeza ushuru, ya kukandamiza wananchi. Hatujawahi ona miswada mizuri. Na hivyo basi wanasema eti kwamba mahakama inazuia utendakazi wa serikali. Vile vile Kimani Ichung'wah anayezungumza haya kipindi ambapo bunge la kitaifa liliweza kupitisha ama liliweza kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, Senate ikapiga kura kumuondoa mamlakani, na kwa hivyo basi anahisi kwamba huenda mahakama ikaweza kusimamisha hili, kwa sababu anasema eti kwamba sometimes wao wanapitisha kitu mahakama inasimamisha. So walipitisha Gachagua aondolewe mamlakani, mahakama ikasimamisha kidogo. Hicho kitu ndicho anasema eti kwamba mahakama inasimamisha baadhi ya miradi pamoja na miswada ambayo bunge la kitaifa imeweza kupitisha. Ladies and gentlemen, what is the work of the judiciary? The work of the judiciary is to bring sanity, kuleta usawa na kuleta usafi katika taifa letu la Kenya. Endapo mahakama haingeingilia kati na kusimamisha BBI, Kenya ingekuwa kwenye vita.
Wananchi walikuwa wameweza kudanganywa na Ruto kwamba Uhuru Kenyatta anataka kupitisha BBI ili aendelee kubaki mamlakani. Unaona, endapo BBI ingepita, wananchi wangepigana wenyewe kwa wenyewe. Ruto akasema kwamba public participation haikukua. Kipindi kile wakasifu mahakama. Sasa hivi wanalaumu mahakama kipindi ambapo inafanya kazi yake. Are our leaders thinking? Viongozi wetu wako na akili za kufikiria kweli? Sisi sote kipindi ambapo mahakama haijaweza kupitisha kitu ambacho kinatufurahisha, tuna assume. Like now, mahakama iliweza kupitisha eti kwamba serikali iliweza kuunda affordable housing vizuri. Wananchi tuliweza kunyamaza because tukipingana na mahakama hatutaweza kushinda. Kipindi hicho serikali ikafurahia kwamba affordable housing imepitishwa. Mahakama imeweza kuingilia kati na kusimamisha baadhi ya miswada ambayo iliweza kupitishwa kwa njia potovu, njia ya kuwakandamiza wananchi. Serikali inasema eti kwamba mahakama inatumia mamlaka yao kusimamisha miradi ya serikali. Mahakama ipo kuweza kuleta usawa. Mahakama ipo kuweza kuokoa taifa la Kenya. Mahakama haipo kuweza kuwapendeza viongozi. Endapo mahakama itawapendeza na kuwafurahisha viongozi, bila shaka basi hatuna taifa. Mahakama ni tume huru ambayo inapaswa kuweza kuachiwa uhuru wake ifanye kazi. I don't know what is your take. Sijui utaweza ukamshauri lipi Kimani Ichung'wah. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tupatane kwa kanda ijayo.